Vikuu vya umma utaendelea kwa angalau wiki moja zaidi. Hii ni baada ya mkutano uliopangwa na kamati ya bunge kuhusu elimu ya kutafuta suluhu ya mgomo huo kukamilika ghafla pasi kuzaa matunda yoyote. Mwanahabari wetu David Mudhaka amerejea kutoka bunge na taarifa hii ndiyo inatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Wanafunzi wa vyuo vikuu ambao kwa wiki 2 sasa hawajakuwa wakiingia madarasani kutokana na mgomo wa wahadhiri wao watakosa masomo kwa wiki moja zaidi. Hii ni baada ya ajenda ya kutafuta suluhu ya mgomo huo kutoangaziwa kwenye mkutano wa leo kati ya wanakamati wa kamati ya bunge kuhusu elimu, wahadhiri na manaibu chansela ulioisha ghafla. Badala yake, kilichoangaziwa ni iwapo kuna hakikisho lolote ambalo serikali ilitoa ikisema itawaongeza wahadhiri shilingi bilioni 4.3 kwenye mishahara ili warudi madarasani kama manaibu chansela wanavyodai.
Can they just cite out that document in all the seven he has said he has presented seven documents so that we can move?
We need a document to indicate that the government has a commitment of 4.3.
Wabunge wakiwataka manaibu chansela kutoa ushahidi wa iwapo hakikisho lilitolewa au la.
Chair, 4.3 billion is not pocket change. And it must be communicated in writing.
Maswali haya yalionekana kumlemea mwenyekiti wa baraza la vyuo vikuu Profesa Fred Simiyu Barasa akapata kigugumizi.
I think that I agree with what our honorable member there has said. IPCCF, and you told me, because one person asked, why did you undertake to bring the letter? Remember, I tried to mention that I'm an agency, and IPCF as an agency works under the Ministry of Education. And this committee told me, you are government, therefore you are the one to bring the letter.
Jibu hili likiwapandisha mori wa bunge ambao wakati mmoja walielekezea machungu yao kwa mwenyekiti wao Julius Melly na hata kutishia kufunganya virago na kumwacha peke yake.
Yeah, you can't dictate this committee.
You out of Completely out of order.
With respect, Chair. Chair, in Senate, the procedure is...
This is not the Senate. Senate is a trial chamber.
Senate is parliament.
Order, order, Honorable Toroitich. Senate is a trial chamber. This is a National Assembly.
Yeah, why are you gagging us?
And it doesn't work the same.
With
I am not gagging you. If you can't ask questions, you can leave.
no,
Mwishowe kamati hiyo iliamua kuwa manaibu chansela hawana majibu wanayotaka na kusema kuwa watawaalika wakuu katika wizara za elimu, leba na fedha kuwapa majibu hayo Jumanne ijayo.
Strike continues unabated. Can you strike until we strike a deal? Strike continues unabated. Let nobody threaten you. Those ones that will wipe just by one sentence in a return to work formula.
Mgomo wa wahadhiri uliingia wiki yake ya tatu Jumatatu hii.
Baada ya suluhu ya mgomo wa wahadhiri unaoendelea kukosa kupatikana kwa mara nyingine, wanafunzi wa vyuo vikuu watazidi kuumia kwa angalau juma lingine. David Muthoka, NTV, kutoka majengo ya Bunge, Nairobi.
Na mtazamaji.